Karibu nikuandalie.
Asante sana.
Ah, bosi bwana, asubuhi hii.
Yaani asante sana kwa shughuli niliyoipata jana usiku. Yaani mtoto amepikwa akapikika.
Kwa hiyo unataka niende huko nje nikaombe wanaume wengine hela na wewe ukiwepo humu ndani mwanaume. Sasa mwanaume gani sasa wewe? Au majukumu yako ni yapi? Bwana, mimi naomba hela. Sitaki maneno mengi.
Naomba nikuulize kitu.
Uliza.
Mimi ni nani kwako?
Hey. Kwa hiyo tangia tunakaa humu ndani, tunaishi wote humu ndani, hujui kama wewe ni nani kwangu au mimi ni nani kwako?
Unalialia nini wewe? Kinachokuliza kitu gani? Eh? Kinachokuliza kitu gani? Au ndio shamba umekuja? Eh? Wewe hujaona mihela hii? Hujaona hela?
Mume wangu.
Naomba unisikilize. Sawa? Naenda kazini. Nikirudi tutaongelea hili swala. Ila naomba uandae maelezo ya kutosha ili mimi nikuelewe. Unielewa? Umeelewa?
Yes, hello. Ndio. Yeah, anapatikana. Basi sasa hivi unapata, hamna shida wala usijali.
Natoka mara moja.
Sawa.
Nenda ukafurahi ukaenjoy, maisha ndio haya. Ndugu yangu. Sasa hivi sio muda wa kulilia ndoa au kulilia mwanaume. Kila mtu ana mipango yake mjini hapa. Umenielewa vizuri? Nimekutafutia kijana mzuri sana, utaenjoy leo. Yaani utaenjoy tena.
Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka.
Ah, bosi.
Vipi?
Poa, niambie.
Safi kwema?
Kwema bosi.
Ni matumaini yangu kwamba mambo yameenda salama.
Safi kabisa. Si unajua mimi sina kazi ndogo bwana.
Okay, sawa. Mimi sijaja kuchelewa. Nimekuja tu kuchukua changu niondoke.
Wewe tena naye.
Ha.
Okay, sawa, ngoja nikutumie
Sawa.
kwenye akaunti ya benki au
Hapana, we maliza tu kwenye mitandao ya simu.
kwenye simu. Okay.
Hiyo namba inaishia 500. Sawa hapo. Mimi nikukimbie basi. Basi sawa.
Haya bosi, haya haya.
Joel,
Safi kaka.
karibu sana.
Asante, naona umejipata mzee.
Oh, kawaida tu. Maana siku zote wanasema usililie uzuri wala kitu kingine chochote, bali lilia bahati.
Yeah, naona.
Yeah, ni matumaini yangu kwamba kazi ilienda vizuri.
Yeah. Ilienda vizuri.
Sawa. Sasa kwa bahati mbaya mimi pesa sikupewa kesh. Nilitumiwa kwenye simu. Kwa hiyo naomba nawe nikutumie kwenye simu kama hatujali.
Hamna shida kaka.
Namba ambayo napokea?
08 mwisho ndio nipokee.
Aha, ni Joeli Loimam.
Yeah.
Okay.
Okay. Okay, asante kaka. Mimi nasifikiri kwamba nisiwe mkaaji sana.
Pamoja.
Mimi nikuache.
Sawa. Tuendelee tu kufanya kazi mdogo wangu.
Haya.
Uliniita wangu, nikakaa karibu, nikakupa moyo, nikakupa kila kitu. Sikujua nyuma kulikuwa na si.
Yesu, Yesu. Mwanangu.
Oi.
Baba naye atoe la kueleweka bwana.
Sema nini mwanangu? Kule kwetu sisi kule Japan. Mambo kama haya hapa.
Shaanza Japani wapi? Wewe Japani ulienda lini? Au kwenye ndoto?
Nilienda lini si ndio nimezaliwa huko?
Oya. Kwani kamkubwa leo vipi leo? Nimekaa kama nataka kunyongwa.
Huyu jamaa atakuwa yuko vibaya. Sema nini? Nenda kamsikilizie na hii na hata hii. Bila yeye hii kazi hatuimalizi.
Ngoja nimchungulie kwanza kwenye sentimita zangu.
Ah.
Huyo hayuko sawa.
Una sentimita kali wewe.
Mimi na sentimita kwa nikaongee naye maana ikazi ishaanza kunishinda. Mwenyewe fundi wangu wa kunjunja njunja.
Ah.
Ngoja nikamuite kwanza.
Poa. Wewe nenda ukamcheki ili kusudi tujue kwamba
Haya, naondoka sasa. Gonga unavyoweza. Gonga mpaka ugonge tena.
wewe unazingua.
Nenda huko.
Hello. Nakuelewa, lakini mi siwezi kufanya kitu kama hicho. Nampenda sana mke wangu. Kwa siwezi kuthubutu kufanya jambo kama hilo kwa sababu nampenda sana mke wangu, namheshimu na namjali pia. Ndio hivyo sasa. Yaani hata useme nini, lakini mimi huwezi kunibadilisha mindset yangu kwamba eti niache kumpenda mke wangu. Na huo ndo uhalisia wa mambo. Kwa hiyo na sio kama wewe sikupendi. Hapana, nakupenda sana tu. Lakini kumbuka kwamba na wewe pia ndo ambao uliniruhusu mimi kuoa. Kwa hapa ninachokifanya mimi ni nahitaji tu uhuru wangu.
Lakini sasa umeniruhusu, lakini mpaka sasa hivi unaona kabisa kwamba sina furaha. Wewe ndio umesababisha yote haya. Tafadhali bosi, naomba uhuru wangu.
Oh, mdogo wangu umekuja?
Leo ndo najua kwamba mimi ni mdogo wako. Ili hali uliamua kuiharibu maisha yangu, kunizalilisha. Kwa nini umeamua kunivua nguo? Ha? Kwa nini lakini? Yaani ule msemo unaosema kwamba damu ni nzito kuliko maji, na umenidhihirishia kwamba damu sio nzito tena. Hivi unajua kwamba mimi ni mke wa mtu wewe? Unajua kwamba mimi nina familia? Unajua kwamba mimi nina mtoto? Unaniumiza sana. Yaani unanikata sana. Hivi wewe mbona wewe sio binadamu? Mbona kama mnyama hivyo? Huyo mwanaume ambaye unataka mimi niwe naye, mimi simtaki tena. Mchukue wewe, na kama ni hela pia chukua, endeleza maisha yako. Nisharidhika na maisha yangu ya kiumaskini. Kwa nini unataka kunizalilisha? Why? Nimekukosea wapi? Ha? Nimekukosea wapi? Mbona unipe jibu? Sasa sikia nikwambie, maisha yangu yatabaki kuwa yangu na ya kwako yatabaki kuwa yako, kwa sababu nisharidhika na kile nilicho nacho. Sina tamaa na sina haja na vikubwa, kwa sababu hivi nilivyo ninashukuru. Sijui hata nikwambie nini.
Na nilolifanya hili ni dogo, yaani linakuja kubwa zaidi. Shenzi mkubwa wewe.
Hatari. Kama kujipata ndio huku, shoga yangu umejua kujipata. Umefungua hadi huku.
Nimefungua tu cha kuzugia zugia, kumbe nimewacha vijana. Si unajua tena mjini.
Hongera sana rafiki yangu.
Asante.
Ila hapa nimekuja na jambo moja tu, kwa sababu yani limenikaa hapa, nimeshindwa kuvumilia. Hivi yule kijana nampataje?
Hey! Nilikwambiaje lakini mimi sina kazi ndogo ndugu yangu. Una vizuri.
Ushaanza mambo yako.
Tunaongea tuwe rafiki yangu ndugu yangu.
Amekuna, amekutengeneza mpaka umerudi tena. Nilikwambia mimi mwamba sana, sinaga kazi ndogo.
Na uliniambia wale ndio wale vijana wanaouza, si ndio? Sasa mimi kumnunua tena sitaki. Nataka kama kumnunua nimnunue au wa kwangu moja kwa moja. Mambo ya kushia sihitaji tena. Kwa sababu kusema kweli nimejitahidi sana kumsahau, lakini kila nikikaa na nijia akilini mwangu, moyo wangu umegoma kabisa kumtoa yule kaka.
Ndiyo, kila mtu anashare. Ushaona wivu tayari.
Sasa ndo kamilishe na huo mpango wangu. Yaani yule kijana ndio kila kitu kwangu kwa sasa hivi. Yaani sihitaji tena kupitia changamoto yoyote ile.
Acha wewe. Taka umiliki sasa. Mzigo huo kwako peke yako. Okay, haina shida. Si unajua wale na wana bosi wao, ndio msimamizi wao. Kwa hiyo ngoja nimpigie simu nimwelezee kama kijana kashapata mtu wa kumweka ndani. Subiri kwanza. Halo bosi, kuna huyo kijana wako huyo mrefu mrefu mweusi mwenye rasta rasta huyo kashaelewa na kuna bosi mmoja hivi mjimama moja hivi kashaelewa show. Kwa hiyo muda wote nitakuita simu tumalizane na unipe kijana wangu. Okay, sawa bosi, haina shida. Ni tena. Haya, ndugu yangu, mambo ndo kama hivyo ulivyosikia. Basi sawa, wewe andaa tu hela.
Kwa hiyo mimi nasubiri jibu kamili tu. Mimi huyo kijana na Mungu. Kama ni malipo, sidhani kama huyo bosi wake ananifikia mimi. Hela ipo. Si unajua hela ndio kila kitu mjini hapa.
Najua shoga yangu hilo limeisha, unanijua mimi mwamba, sijai kufeli kwenye kazi zangu.
Sawa, bye.
Sawa.
Dada, lakini kwa nini dada? Wewe unajua kama mimi na mume wangu dada. Unajua kila kitu. Mbona unajitia ufahamu? Ha?
Ukaa kimya huko, mshenzi mkubwa wewe. Simu zangu ulikuwa huoni au? Nakuuliza, simu zangu ulikuwa huoni?
Dada, unajua kabisa mimi nikikaa karibu na mume wangu siwezi nikapokea simu za ajabu. Alafu kabisa unamchukua huyu unamleta hadi hapa. Hivi kweli dada?
Nikiwa karibu na mume wangu siwezi kupokea simu. Tena ukiongea na matajiri, kaa kimya, ongea kama unanyenyekea.
Basi sawa dada, fanya hivi. Kabla mume wangu hajatoka, mimi naomba tu uende zako tafadhali, naomba dada. Mimi nitakuja huko nyumbani tafadhali.
Ole wako nipige tena simu usipokee. Simuona ile nilolifanya ile, ili ni dogo. Nitakufanyia timbwili moja wewe hutaamini. Wewe huwezi kutuona sisi wajinga, wewe mtoto mdogo wa juzi, wewe mshamba mmoja wewe.
Oh, oh, ah, ah. Mapenzi ya ndoa si safari nyepesi, Kila nyumba ina maji yake ya moto. Siku ya ahadi ni tamu na nzito, lakini baadaye machozi huja taratibu. Kuna tabasamu na pia vidonda, moyo ukichoka huanza kutafuta.